Darsa zangu, dunia ni mwanamke mrembo ambaye anamaliza kila mtu hapo ulimwenguni. Kasema kuna mwanamke au kuna kijana kila siku ambiwa aoe na baba, sema bado bado. Siku moja njiani akakutana na msichana mrembo sana, akaingia nyumbani wa hema, baba, leo ndio mimi nataka ukanikosee, nikimkosa huyo, nikichelewa, si mwanamke wa kawaida huyo. Baba ni jambo alikuwa alifurahia, twende. Wakaenda mpaka nyumbani, wakamuona yule binti. Baba alipomuona binti aliye vizuri, ambia mwanangu, huyu si saizi yako, huyu ni saizi yangu, huyu ataka experience, kichombo sio mchezo hiki. Ah, baba wanigeuka hivi na kuleta umkosee mke, leo imekuwa ni mke wako tayari, imekuwa ni balaa, vita. Wanarudi nyumbani na ugomvi mpaka wakapita askari pale, nini, mbona nyinyi wazee mwakosana, wewe mzee na wakashikwa wakapelekwa polisi. Mkuu wa kituo kile akauliza sababu, atwagombania msichana. Baba na mama na mtoto, hebu nikamuone. Yule bwana alipokwenda kumuona yule county commissioner asema, huyu ataka security, lazima alindwe, hamwezi huyu lazima awe ubavuni kwangu. Kesi ikafika kwa waziri mpaka kwa rais, kila anayemuona asema huyu ni wangu. Binti akaona sasa huu ugomvi umekuwa mkubwa, akasema mimi nitatoa jibu, sitaki nidhulumu mtu, lakini nataka kuweka mashindano, atakayeshinda atanichukua mimi. Mashindano gani? Kumbe yule binti amechimba mashimo fulani mahandaki, ameyafunika nyasi, akasema mimi nitakimbia na barabara fulani, munifukuze, atakayenipata mimi ni mkewe. Jamaa kila wakikimbia wanatumbukia kwenye mahandaki yale. Binti hakupatikana. Binti huyu ni dunia, na viumbe waliokuwa wakimfukuza ni sisi, raia, rais, waziri, nani, wote waikimbilia dunia, lakini dunia kila mtu inamuingiza kaburini, au sivyo? Kila tunapoikimbilia mwisho ajali yako inafika. Alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir. Dunia hatuwezi kuifikia jamani, tuangalie majukumu tuliopewa na Allah. Fattaqullah, tumwogope Allah katika majukumu aliyotuamrisha nayo, ndiyo salama yetu katika maisha. Watoto leo wamekuwa ni adha na twawalaumu sana.